Sio kawaida kukua uhai. Ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu ndiyo maana tuko uhai. Mbingu na dunia ni mali yake, na ndiyo maana tuko hapa katika dunia kwa rehema ile ametupa na uhai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Katika dunia unaweza pendwa na watu wengi, wanaweza kukupa mali, wakupe kazi mzuri, ukuwe na kila kitu cha dhamani katika dunia. Lakini kumbuka kitu kimoja, wawezi kukupa uhai. Kwa kuwa uhai unapeanwa na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Vile unavyoona wanyama wana uhai, unaona vyakula tumepanda katika mashamba viko na uhai, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Na katika dunia hiyo rehema tuko nayo na ametupa yeye. Lakini katika mbingu kuna rehema ingine siyo ya kawaida, na kuna uhai ingine siyo ya kawaida. Kwa nini nasema hivyo? Kwa kuwa ile ya pale mbinguni ni uhai ya milele na milele. Rehema zake kule mbinguni ni za milele na milele na milele. Na katika hizo rehema za huko mbinguni na uhai wa huko mbinguni, hakuna mtu yoyote anaweza ingia pale bila kufuata masharti iliyowekwa wakati wa mababu zetu. Kwa hivyo Yesu alikuja akasema, Mwenyezi Mungu alisema, Yesu ndiye njia peke yake. Anayemfuata Yesu atapata ile uhai wa milele. Kwa hivyo nasema aje? Nasema lazima tumpokee Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu, ndio tupate ile uhai wa milele na milele. Kumpokea Yesu ni kufanya nini? Kumpokea Yesu ni kuokoka, kukiri yeye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Ukishaokoka kuna kitu inaitwa kubatizwa. Unabatizwa na ile ubatizo ya John Baptist, vile alikuwa anabatiza watu. Hiyo ndio ubatizo ya haki na ya kweli. Kitu ya tatu, kuna kitu Mungu anapeana kutoka mbinguni na Yesu aliita zawadi. Mtapokea vipaji kutoka mbinguni, na hiyo kitu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Wakati umempokea huyo Roho Mtakatifu, kwa nini usipate uhai wa mbinguni? Mungu atakupa uhai wa mbinguni kwa kuwa huyo Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuamsha mahali utakuwa wakati wa parapanda, kama utakuwa umekufa ama kama utakuwa hai. Hiyo roho iko ndani yako, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndiye anafufua wafu, ndiye anaamusha watu. Wakati utasikia parapanda, wakati parapanda itapigwa, wakati Yesu atanyakua watu, wakati malaika watatumwa wanyakue watu, roho hiyo, roho yako aliyekupa uhai, hiyo roho iliyokupa uhai ndio itakaye kunyanyua. Na ni katika jina la Yesu nakuambia na ninaomba na kuamini zote tutafika.